Unajua watu wengi wanaingia katika ndoa, unapata pale katika ndoa hujiingizi katika maisha ya mwenzako ama dunia ya mwenzako.
Wote wamesema.
So kidogo I don't know, wajua ile unakuwa fan wake number one. Najua labda angekuwa hapa angetuambia hata akatoa ngoma ikose kuhit, so long as Lily ameipenda.
Yupo. Hiyo ni sawa.
Sasa pale nyumbani huwa you perform akitoa ngoma ama inakuwa vipi?
Ndio tunasikiza hata watoto saa zingine unasikia beats, wanafurahi. So before tupate watoto alikuwa anapima na mimi. So ananichezea ngoma, nasikia vile iko, namwambia kama ni mzuri ama sio mzuri, nampatia honest opinion. Saa zingine atakasirika, saa zingine atachukulia vizuri, kama kawaida ni human being. Sasa vile tuko na watoto pia anapima kidogo na beat, asikie watoto watafanya nini, kwa sababu kama ni lyrics za watu wakubwa hata wachezea lyrics obviously, lakini anapima na beat aone hiyo audience yao itachukuaje hii mziki.
Oh.
So naweza sema sisi wote ni kaa teamwork.
Aha.
Yeah.
Mafanzo wamejaa pale. Bikazo, tumekukata kalima kabla tuende pumzikoni kuhusiana na iwapo kweli tunashabikia na kusherekea watu mashuhuri kwa maana wanatuonyesha matamu ama kiukweli kabisa penzi la dhati lipo ambalo linadumu. Watu wanaogopa kuingia kwenye ndoa siku hizi, tuambizane ukweli ama vipi Kichuna?
Kabisa.
Lipo hili penzi?
Penzi lipo na watu wanaogopa kwa sababu gani? Wametanguliza rasilimali. Mimi ukianza kujinadi kwangu ya kuwa mimi ni meneja, nitaingia mbio sana. Lakini ukiniambia mimi ni dereva bodaboda na nina kifafa, kesho hunioni baba.
Waingia mitini.
Naingia mitini. Yaani nataka vitu vizuri vizuri. Hiyo ndo maisha ya siku hizi. Na ndo maana hazidumu. Ukiziangalia zile ziko kwa rasilimali hazidumu.
Hivi Diamond wale aliowapata wote wako na kifafa, maana alikuwa na Zari akaenda.
Alikuwa na Zari, Tanasha Donna, Hamisa.
Akaenda Hamisa Mobeto akaenda.
Sasa hii kidogo anatukanganya na Zuchu.
Hivi wale wote wale wengi wako na pesa, wako na sura, wako na majina, shida ni nini?
Yule ndandia twende.
Kumaanisha?
Ukitaka njoo, usipotaka mwingine yuaja. Unajua yule anasema mimi wananivutia wenyewe. Na yule babu kama mwingine akwambia hata akiniita naenda.
Kiita nitaitika.
Sasa wanampendea kwa vile alivyo, lakini hawampendi kwa vile anavyowakubali. Ingekuwa ni mapenzi ya kukubali, basi hangekuwa na wengi, angebaki na Zari tu. Hata si Zari, ni Wema, ni Wema ndo alianza naye.
Hamisa.
Anza na Hamisa ama ni Wema?
Hamisa, ni Hamisa ama ni Wema? Ni Wema.
Hamisa, Wema alafu Hamisa.
Angebaki na Wema. Zari ni baadaye. Lakini sasa hata waona, hata nani mwenyewe aliambiwa, nenda ukaimbe lakini usiwahi fanya mapenzi na yeye. Lakini hakakusikia kale.
Mi naweza sema,
Unanipenda mimi.
can I comment?
Sasa hili napambana.
Naam.
Msije mkanifanya nisifungulie mlango Tanzania mimi.
Mimi sina shida kwa sababu hata mimi pia mimi Diamond nampenda sana kwa
Ewe, unajua Diamond mimi amenipa mwaliko.
Na hata wewe umepewa mwaliko.
nyimbo, lakini
Naenda na nyanya simwachi.
mimi ni shabiki wa Rose Muhando. Kama wanamjua Rose Muhando wamwambie kabisa Kenya kuna mwanamke anaitwa Kadzo. Ni shabiki wako roho safi.
Rose Muhando naye akaimba akasemaje? Kama mbaya mbaya.
Atabadilisha.
Kama mbaya mbaya.
Ehe.
Na hii ya agenda.
Na ajenda zimebadilika.
Ulitaka kuchangia kidogo hapa kwa
Yeah, nilitaka kuchangia sababu najua watu wengi sana wanaona hii program saizi.
Naam.
Najua niko na wenzangu pia wenye wameoa our celebrities. Najua kuna msichana mahali amekaa anatamani sana kuolewa na celebrity. Kitu naweza sema ni hivi, hamjui ya kwamba mimi na Jua Cali tulikuwa tumeachana for months.
Ati hili jipya hili.
Ndio. Hakuna mtu alijua. Kwa nini tunaishi vi private? We are not secret, but we have a private life.
Kwa hivyo mlishawahi kuachana?
Tulikosana na si kitambo sana, mwaka jana, lakini hakuna ambaye alijua.
Kila mtu akaishi nyumba yake?
Kwa nini pia si kuenda kaposti kasema huyu naye akanikosea akafanya nini, ama yeye akaposti akasema bibi yangu mimi imeisha sijui nini. Like sometimes take time. Inaweza kuwa nimekukosea kwa sababu mimi ni binadamu, lakini tunaweza solve bila wewe kucomment kusema oh you look cute together, oh.
Shemegi, kabla tusonge mbele, nataka turudi nyuma maanake sisi ni wanahabari, mlikosania nini? Najua kali.
Wambea.
Sasa nikisema tulikosana nini nitakuwa nakosa, tutarudi pale kwa hawa wengine, so siwezi sema.
Asante.
Lakini kuna hili jambo ambalo umesema kwamba mlikosana lakini hamkuposti, kumaanisha watu wengi hivi sasa maisha yao wameiweka tu ni kuposti, wakikosana kidogo ni kuposti.
Ndio ni kupost, ni kusema simtaki tena, alafu after 2 weeks, after 1 month mna resolve, alafu tena mnarudi, mnaonyesha nini
Unamtaka tena.
Ni kama sasa mfano mzuri ambao sijui kama aliposti lakini alijitokeza, Corazon alieka kidogo, ni kama pale wameachana ama Mara sahii tunaona
watoto wetu?
Kwamboka.
tena, ehe, ni kama wamerudiana tena.
Ehe.
Kwa hivyo unapata ehe, Frank just gym it.
Na yule jamaa wa jimu yule. Ehe.
Si
Ehe, sawa.
Lakini unajua
jamaa la gym.
Ah, sawa.
Haya haya.
showbiz pia, showbiz iko na
Eh.
Ehe.
mambo yake.
Nyinyi hampendi showbiz.
Ukiwacha ikucontrol, hatupendi showbiz.
Lakini nani Lofty, kuna vitu viwili tofauti.
Mm.
Unasikia Frida?
Mm.
Kuna hizo mashowbiz na kuna ndoa.
Mm.
Mm.
Hakuna mwanadamu ambaye ako kamili.
Mm.
Mhm.
Alafu tunaambiwa hata nyimbo ziko, kumbuka mazoea. Nini
Mm.
Mm.
alikufanyia vizuri,
Mm.
Mm.
ndo sasa uwe na ile roho ya msamaha. Kwa sababu ukisema hata hatutakosana ni uongo.
Mm.
Mm.
Hata wazazi wetu walikosana.
Ndio.
Na kukosana katika ndoa ni kurekebishana makosa.
Mm.
Hauwezi enda hivyo 100% mpaka mbinguni ati nini, kwa nyinyi malaika?
Mm.
Haiwezi, lazima mtakwangurana kidogo. Oh, kumbe hivi ndivyo alivyo, basi sitarudia tena. Ndio maana kuna neno pole, nisamehe mme wangu, hiyo yameisha, ni basi.
Mhm. Mm.
Na si ati nikikosana tu hivi na mme wangu tayari nishapost.
Ushaposti.
Usha post.
Jamani niko peke yangu mimi, jamani
Mm.
Naam.
nimekosea. Kwa
Mm.
Mm.
sababu wale wataanza kuniandikia vitu
Ama we ndo sasa unaimba
Aha.
kwa sababu ngoja ni kwa
niko single sijui nini.
Yeah.
sijui nimeachwa, naenda baharini,
Eh,
Ama wale ma ex wanakuja sasa
sijui naenda kufa.
Ma ex wanarudi.
wanaanza kukutumia message.
Haya.
Hata wacha ex
Ha. Eh.
eh,
pale, pengine mimi kwa mfano nina umri wa miaka 80,
Mm.
eh.
lakini atakaye comment pale chini pengine hata na miaka 20 tu.
Eh.
Sasa mtu kama yule na mimi inaendana vipi?
Ha. Bikazo, nataka tuongeze kitu kwa huo usemi wako manake Lily pia ulizama sana mpaka kama miaka miwili mitatu ndo tukaanza kukuona mitandaoni.
Mm.
Na hebu tumsikie Jua Cali atasemaje kuhusiana hilo, kama ndo limedumisha penzi kukuficha ficha. Sahihi ulijitokezaje? Alikuruhusu ama ulisema hutanificha zaidi ya hapo? Wakenya wakasema kama kipande cha bangi. Wacha tumsikize atasemaje.
Aha. Liwalo na liwe.
Tulisikizana yani nikamwambia hii mambo ya mtandao iko na pressure yake. Kwa sababu mbeleni alikuwa analea. So nikamwambia hii wakati tunalea watoto, wewe wacha hii mambo tu tuweke chini ya maji. So ikakuwa mtoto wa mwisho akianza tu kutembea, wewe kila kitu inafunguka. Na hivyo sasa ndio vile tulifanya. Yaani hiyo ni ngumu kupatia mtu advice, kwa sababu unajua mtandao ni kitu mimi vile nafanya kazi yangu kwa mtandao ni tofauti na msanii mwingine. Unaona kuna msanii akipost kitu yuko busy anaangalia likes, ama roho inamuuma, kwani watu wapendi kitu. Mimi na post nimeshika shughuli nyingine. Baadaye maybe baada ya siku mbili, oh kitu, oh iko sawa, ama pia naangalia ma comments, oh mambo iko sawa nini, but si kitu ati inaniuma, kwa sababu hizi vitu zinaweza vile zilikuja tu ndo vile zinaweza potea. So si ati ni kitu sasa tunaweka vichwa zetu hapo, kwa sababu ni vitu zinaweza fungwa tu siku moja, hauwezi jua. So siwezi patia mtu advice usiweke mtu
Mpenzi wako.
kwa sababu kila mtu kuna mambo yake. Kitu muhimu tu ni jaribu kuweka foundation mzuri ya hii mawasiliano yako mpya, weka foundation.